Inahusisha sisi wanadamu na mwanadamu mwingine. Hatuna hiyo vita. Vita tulionayo ni kati yetu sisi na shetani, ni kati yetu sisi na mapepo, ni kati yetu sisi na nguvu za giza. Vita vyetu si juu ya damu na nyama, ndivyo linavyosema neno la Mungu. Ni juu ya falme na mamlaka, ni juu ya wakuu wa giza hili, ni juu ya majeshi ya pepo wabaya. Kwa hiyo vita yetu sisi si kwa watu tunaowatazama na kuwaona. Hatuna vita juu ya mwanadamu yeyote. Vita tuliyonayo ni juu ya ulimwengu wa roho. Tukipambana na roho, tukipambana na nguvu katika ulimwengu wa roho. Luka 13 mstari wa 11 mpaka wa 16. Biblia inasema hivi: na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomwona alimwita akamwambia, Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyooka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu alimponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akawaambia mkutano, kuna siku sita zifaazo kufanya kazi, basi njooni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Lakini Bwana akajibu akasema, enyi wanafiki, kila mmoja wenu je, hamfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi, aende naye kumnywesha? Na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahim, ambaye shetani amemfunga miaka 18, hii haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Tunaposoma pale mwanzo kwenye mstari ule wa 11 pale tunaona pepo ndiye aliyemfunga huyu mwanamke, si ndio? Lakini unapofika kwenye mstari wa 16 unaona Yesu anasema shetani amemfunga mtu huyu. Pepo alikuwa ndani ya huyu mtu, lakini aliyemfunga huyu mtu ni shetani. Shetani hana uwezo wa kuwepo mahali pote, lakini kama vile tunavyomfukuza shetani hapa, wanamfukuza Dar es Salaam. Kwa nini shetani yule yule tunamfukuza hapa, shetani huyo huyo anafukuzwa Mwanza? Kwanza nataka uelewe, hayuko Mwanza na Mbeya kwa wakati mmoja, sawa? Lakini kwa nini tunamfukuza yule yule hapa na Mwanza wanamfukuza yule yule? Ni kwa sababu shetani alipoasi, Biblia inasema theluthi ya malaika aliwashawishi. Kwa hiyo alipofukuzwa mbinguni aliondoka na ile theluthi ya wale malaika. Ndiyo mapepo ambayo yeye yanamtumikia, kwa yeye anayatumia kufanya shughuli zake. Sasa wale malaika wanafanya kazi za shetani wakiwepo hapa, kila kitakachoonekana hapa ni uwepo wa shetani, lakini shetani hayupo. Kwa hiyo wenyewe watakuwepo Mwanza, watafanya tukio, watu wa Mwanza watasema shetani amefanya, na dakika hiyo hiyo kuna tukio limetokea Mbeya, na watu watasema shetani amefanya. Lakini katika uhalisia ilikuwepo roho inayotumikia ufalme wake. Kwa hiyo wale pepo wanakuwa wanafanya kazi chini ya mamlaka ya shetani. Kwa hiyo popote watakapofanya kazi yoyote, ni shetani amefanya nini? Amefanya. Kila kifungo kwenye maisha ya mtu hakipo katika mwili, kipo katika roho. Athari za kifungo huwa katika mwili, lakini kifungo chenyewe hakiwi katika mwili. Okay. Kwa mfano, pepo wamefunga Kwamba huyu mtu hatakuwa na uchumi katika ulimwengu wa roho, hapana, hatakuwa na uchumi katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo athari zitaonekana katika mwili, lakini kifungo kitakuwa katika roho. Ndio maana ili umfungue lazima uende rohoni.
Masikini wanahubiriwa habari njema, wagonjwa wanapona, Yesu anafanya. Matasa wanapakata, wengi wameitwa mama. Kwa jina la Yesu mapepo yanatoka na kulia sana. Tunamwona Mungu anafanya miujiza katikati yetu, anamtumia mtumishi wake kutatua shida zetu. Kama nyakati za Musa anatenda na sasa, kama nyakati za mitume anatenda na sasa.